Nielewa, niambie lipa. Nitaingia hadi ndani. Unaelewa? Nakwambia hivi, ninaona uvamizi katika ulimwengu wako wa roho. Na kitu ambacho ninakiona, hii roho inapopumua kimwili, kuna wakati unasikia moyo wako kama unabana.
Sawa.
Hmm?
Sawa.
Sawa, ni kweli ama
Ndio.
Prophesy.
Chavo. Ndio.
Huu ni uvamizi katika ulimwengu wako wa roho. Na ashukuriwe Mungu maana atakutoa mahali hapo.
Amen.
Nahitaji nifanye kitu, maana kuna kitu ambacho ninakiona katika tumbo lako. Na unaweza kuona ni kitu cha kawaida, ila kuna kitu ambacho adui amekipanga hapo mbele kukuharibu. Maana nikiutazama ulimwengu wako wa roho, Roho wa Mungu ananiongoza, ninaona hali ya kuweweseka sana.
Chabo baba.
Na katika hali ya kuweweseka kuna kitu ambacho ninakiona. Kuna wakati ambapo unasikia tumbo lako kama vile, I don't know, hii maana ninaona mtu kama anachoma choma.
Ndio kabisa.
Deeper, Papa.
Huwa naiona hiyo.
Prophesy, man of God.
Prophesy special.
Hii ni nguvu ya kiadui, nguvu ya kishetani, na ninaona hiki kitu kinakuja kuleta madhara mbele usipoomba leo. Na ashukuriwe Mungu ambaye amekuleta mahali hapa, maana unaenda kuomba.
Amen.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. Ninaona ndani yako, unanisikia? Ninaona hali ya kitu kimetokea, yaani kimwili kinatokea hivi ndani yako, inakupatia kama ishaitokea, yaani ushai kukiona kabla ya.
Yaani kwamba kimwili inakuwa kimetokea, lakini ndani yangu inanipatia picha kwamba kishawahi kutokea. Hiyo ni kweli, kwa sababu yaani ni kwamba hata ninapokuwa nasema kwamba nifanye vitu fulani au ninapanga kufanya kitu fulani, kinaweza kikawa kimenitokea kimwili, lakini yaani nikija kupiga picha inakuwa ni kana kwamba huko nyuma kishawahi kutokea na kishatendeka.
Hiyo ni ishara Mungu anataka kutumia.